Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kujiunga kwa mikoa mipya kwa Urusi kunapaswa kuzingatiwa ikiwa mazungumzo na Ukraine yataanza tena. Mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya CIS Alexei Polishchuk amesema katika mahojiano maalum na TIS. Tangu wakati ambapo Kiev ilisimamisha mazungumzo, hali imebadilika kwa kiasi kikubwa, huku mikoa mipya ikijiunga na Urusi, alibainisha. Akisema kwa hiyo masharti mapya yanapaswa kuzingatiwa ikiwa mazungumzo yataanza tena na kuendelea. Moscow haijawahi kuepuka mazungumzo hayo, Polishchuk alisema. Mwishoni mwa Februari 2022 walikubali ombi la Kiev na kufikia mfumo unaokubalika wa makubaliano mwishoni mwa Machi au mwanzoni mwa Aprili baada ya duru nyingi za kazi kubwa. Alisema hata hivyo, Kiev kwa wazi kwa amri ya Waanglo-Saxons wakiogopa matarajio ya suluhu ya amani ilikatiza bila kutarajiwa mchakato wa mazungumzo na kuacha mapendekezo yao ya tarehe 15 Aprili bila kujibiwa. Kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk pamoja na mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia walifanya kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi walichagua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, Rais wa Urusi Vladimir Putin na wakuu wa DPR na LPR mikoa Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba ya kujiunga kwao kwa Urusi. Mnamo Oktoba 4, Putin alitia saini sheria juu ya uidhinishaji wa mikataba ya kutawazwa kwa Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic, mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson kwenda Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kukataa kwa Ukraine kukubali usitishaji vita wa Christmas uliotolewa na Urusi kunaonyesha ukweli kwamba Kiev inasita kujihusisha na raia wa maeneo mapya ya Urusi. Mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Alexei Polishchuk alisema. Anasema kukataa kwa ukali na kutojali kwa serikali ya Kiev kukubali kusitisha mapigano ya Christmas kulionyesha ukweli kwamba haijihusishi tena na raia wa maeneo mapya ya Urusi ambayo inajiona kuwa yake au na raia wake kutojali maisha yao. Hatushangazwi na hilo. Tuna uzoefu wa miaka 8 wa Kiev kudhoofisha kazi ya kikundi cha mawasiliano na muundo wa Normand. Askari wa Ukraine wakishambulia mji wa Donbas kila siku licha makubaliano juu ya Christmas, Pasaka na nyuma usitishaji vita wa kwenda shule uliokuwa ukifikiwa wakati huo. Nikwambie hivi, mnamo Januari 5, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru kwamba usitishaji wa mapigano uanzishwe kwenye mstari wa ushiriki wa mapigano katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana mnamo Januari 6 hadi saa 6 kamili usiku wa manane mnamo Januari 8. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitoa maagizo yanayolingana. Utawala wa Zelensky ulikataa makubaliano ya Krismasi wakidai kwamba ni janja ya Putin kuendelea kujipanga upya ili washambulie. Haya, twende kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimezingira Artemovsk, Kiukraini wanaita Bakhmut, katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mshauri wa kaimu mkuu wa jamhuri Igor Kimakovsky amesema katika matangazo ya televisheni ya Channel 1 siku ya Alhamis. Anasema jiji limezingirwa na vikosi vikali vimeundwa kutoka pande mbili, akisema kuwa jeshi la kivita la Urusi linafanya kazi kwa karibu na Artemovsk. Uhasama mkali unaendelea karibu na jiji. Hapo awali kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kuwa vikosi vya Urusi vilikataa kwa utaratibu laini za usambazaji wa kikundi cha Ukraine katika eneo hilo kwa kutumia harakati za kubana. Mara baada ya Artemovsk chini ya udhibiti, itawezekana kuendelea na kukomboa sehemu ya kaskazini ya jamhuri, aliongeza. Hiyo ilisema Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic zimesema mara kwa mara kwamba uimarishaji wa amri ya Kiukraine ilikuwa ikipeleka karibu na Artemovsk na ulikuwa unapata hasara kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tuendelee. Mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kufanya mkutano wa kilele wa kimataifa wakati wa majira ya baridi kwa ajili ya kumaliza mzozo unaoonekana kutokuwa na maana unathibitisha mtazamo duni wa Kiev kuhusu ukweli. Mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Alexei Polishchuk amesema. Nikimnukuu, anasema mpango huo unaonekana kuwa mbaya kama dhamira nyingine ya watu wengi kuvutia umakini wa mambo ya Ukraine. Inathibitisha mtazamo duni wa Kiev kuhusu ukweli wa leo. Ni vigumu kufikiria jinsi majadiliano katika mkutano wa kilele wa kimataifa wa masuala kama vile ukombozi wa maeneo, ulipaji wa fidia na Urusi au shirika la mahakama ya kimataifa dhidi ya nchi inaweza kutolewa chini ya masharti ambayo mamlaka ya Kiev na vikosi vya jeshi vya Ukraine viko leo. Zelensky alisema hapo awali kwamba alikusudia kuandaa ahadi ya kimataifa kwa ajili ya kujadili masharti ya kumaliza mzozo wa Ukraine yaliyotolewa na Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Dmitry Kuleba alisema kwamba Kiev itafanya mkutano wa kilele wa amani katika jukwaa la Umoja wa Mataifa mwishoni mwa Februari, huku Katibu Mkuu Antonio Guterres akikaimu kama mpatanishi. Vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia makazi mbalimbali ya Jamhuri ya Watu Donetsk mara 19 katika muda wa saa 24 zilizopita na kufyatua risasi 83 tofauti. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umeripoti Ijumaa. Raia mmoja aliuawa, wengine wanne walijeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.